Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimeshtua watu wengi sana huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta MBOSSO. Na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba MBOSSO amepatwa na nini, MBOSSO nini ambacho kinachomsibu mpaka hali yake inaonekana kama vile bado imedhoofika tena kwa mara nyingine, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba hapo awali huyu kijana alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo. Yaani kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba MBOSSO bwana alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo kwa muda mrefu, na tunakumbuka kwamba alishapatiwa tiba na tukapewa taarifa kwamba anaendelea vizuri, yani amepona lile tatizo, lakini kukawa kuna fununu, maana ni vitu ambavyo tulikuwa tulipewa hizo taarifa za chini chini kabisa za ndani kuhusiana na hii issue ambayo MBOSSO inamsumbua. Yani magonjwa ya moyo huwaga kwa mujibu wa ugonjwa ambao MBOSSO yuko nao huwaga unaga tiba ya moja kwa moja, bali huwaga ni kama vile mtu anapewa, kuna nafuu unapata and then ukizingatia lifestyle na maelekezo ya dokta au ushauri wa dokta kulingana na ugonjwa ambao uko nao, hususan kwenye haya magonjwa ya moyo, ni kwamba MBOSSO alikuwa yuko poa. Umeona? Yani kwamba huwaga anakuwa yuko poa kabisa. Kwa hiyo lakini sometime inatakiwa arudi tena kufanyiwa check up, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, matatizo ambayo MBOSSO alikuwa yanamwandama kwenye suala la hizi issue za moyo ni vitu ambavyo havinaga tiba ya moja kwa moja, kwamba eti unaweza ukafanyiwa operation au ukameza dawa alafu ukawa umepona jumla ukaendelea na maisha yako moja kwa moja. Hapana, haiwagi hivyo. Ni kwamba lazima kutakuwa kuna mambo ya kliniki kuhudhuria, kufanyiwa check up, kuangaliwa unaendeleaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo basi hicho ndicho ambacho kilichotokea hivi karibuni, ni kwamba MBOSSO alienda kufanyiwa check up. Kwa habari ambazo tumepewa za ndani ni kama vile ni mahudhurio tu ya kliniki, lakini sio kwamba labda MBOSSO eti yuko na hali mbaya kiasi kwamba labda eti anaumwa na watu kuanza kuwa na taharuki. Hapana, MBOSSO yuko poa, ila alienda kufanyiwa check up kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa. Kwa hiyo video ambayo ilikuwa inamuonyesha MBOSSO akiwa anaingizwa katika kifaa kama kipo kama CT scan, lakini ni kifaa fulani hivi ambacho kiko wazi upande mmoja, ni kwa ajili ya full body check up kutokana na matatizo yake ambayo alikuwa anamsumbua miezi mingi au miaka mingi iliyopita hapo awali, matatizo ya moyo. Kwa sababu tunakumbuka kwamba MBOSSO alisema, alifunguka, alielezea kiundani zaidi kuhusiana na hali yake jinsi ilivyo. Aliweka wazi kwamba kuna muda huwa anatetemeka mikono, na hii ni kutokana na ugonjwa huo wa moyo ambao alikuwa nao. Kwa hiyo baada ya kwenda kufanyiwa check up huko zamani ndio ikagundulika kwamba ana matatizo ya moyo, na alishaelezeaga mara ya kwanza Wasafi, and then akaja akaelezea tena mara nyingine kipindi ameenda hospitali. Na baada ya kutoka WCB tulimwona MBOSSO alilazwa, wakina Queen Darleen wakawa wanaenda kumtembelea wanalia, wakina Madangote, Diamond na Zuchu wote walikuwa wanaenda kumtembelea MBOSSO wakati alivyotoka tu hospitalini baada ya kulazwa kuhusiana na hiyo issue au hiyo condition ambayo yuko nayo kumuhusu moyo wake. Lakini baada ya hapo tukapewa taarifa kwamba anaendelea vizuri. Lakini hii video ambayo imesambaa siku ya jana ikiwa inamuonyesha MBOSSO anaingizwa katika hicho kifaa hospitalini ndio iliyokuja kuibua taharuki, na peji nyingi sana ziliripoti kuhusiana na hilo swala, watu wakiwa na wasiwasi, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba MBOSSO ni mmoja kati ya wasanii pendwa sana hapa Tanzania. Watu wengi sana wanamfuatilia na wanapenda kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kuona msanii wao anaingia kwenye mashine kama hivi, na hususan wakiwa wanajua kabisa kwamba ni msanii ambaye ana historia ya maradhi ya moyo, kwa hiyo watu walikuwa na wasiwasi sana. Umeona, peji nyingi sana zilikuwa zimeposti zinajiuliza kwamba ni kipi ambacho MBOSSO kimemkuta tena mpaka tunamuona akiwa yuko kwenye mashine kama hivi, lakini tumekuja kugundua kwamba ni issue tu ya check up ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika kwa MBOSSO hapo kwenye hiyo mashine. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa mfano hapa nataka nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kuna page ameandika kwamba bwana, mkipata muda tumuombee MBOSSO jamani. Kuna mtu ameposti hivyo. Haya, kuna page nyingine hapa akaandika kwamba bwana, du, nini tena kimemkuta kijana wetu MBOSSO, amekutwa na nini? Kuna mtu ameuliza. Haya, page nyingine hii hapa amesema bwana, mkipata muda muombeeni huyu kijana, kiukweli bado tunamhitaji katika sanaa ya mziki wa Bongo Flava. Na wadau kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizo habari ambazo zilikuwa zimesambaa zikiwa zinamuonyesha MBOSSO akiwa yupo katika hicho kifaa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu na kuhusiana na issue ya matatizo yake, complications ambazo yuko nazo za moyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mbona mashine imeandikwa X-ray? Kuna mtu amesema kwamba bwana, pole sana.
Pokea uponyaji, tunakuombea uwe na afya njema. Kuna mtu ameandika hivyo. Comment nyingine ni hii hapa ya mdau hapa, amekuja ameandika kwamba bwana, kuumwa ni ibada, Allah ampe taafifu kwa uwezo wake. Haya, mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, hospitali gani hii haina siri jamani? Mbona mgonjwa akiwa yuko wodini au anafanyiwa vipimo kama hivi ni jambo la private sana, imekuwaje amemrekodi na kuposti? Kwa mtu kuna mtu amesema au mimi ndo sielewi, bado niko enzi za mwalimu, get well soon young man. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo kuna watu pia wameshangaa kuona kwamba imekuwaje hospitali, mtu kaenda hospitali kupewa matibabu alafu watu wamemrekodi na kuposti. Ni kitu ambacho haki make sense, ni kitu ambacho sio kizuri. Haikupaswa iwe hivi, umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu hapa hawajapenda kabisa kuona kwamba MBOSSO ameenda hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu alafu amerekodiwa na kupostiwa hizi video, kwa sababu hospitali zinatakiwa ziwe na kitu cha privacy kwa wagonjwa wao. Haya, Mungu, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, Mungu ampe afya, amuondolee maradhi yote, aweze kufanya kazi zake kama kawaida. Mwingine hapa anasema kwamba bwana, nenda kisirisiri hata kwa Mwamposa pale, dini zote uponyaji ni bure, we love you MBOSSO. Kuna mtu ameandika hivyo, amempa ushauri kwamba ni heri aende hata kwa kisirisiri kwa Mwamposa pale akaombewe, kwani pale Mwamposa anapokea dini zote na uponyaji ni bure. Kwa mtu mwingine anasema uwi MBOSSO, Mungu akutunze. Kwa kwamba bwana, unaweza ukamwombea kumbe mwenzio ana shoti. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wewe msiseme mambo ya ajabu ajabu, kijana atakuwa anaumwa. Kwa sababu kwamba bwana, kiukweli Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kwa sababu bwana, hata saa nyingine ukienda hospitali unapimwa hivyo, sio kwamba ndio unaumwa maradhi makubwa, sometimes ni maradhi ya kawaida, na hivyo ni vipimo vya kawaida kabisa, yani ni check up za kawaida. Kuna mtu amekuja kutoa hiyo elimu hapa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Mungu akuponye, unasumbuliwa na nini kwani MBOSSO? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hii ni hospitali ya wapi? Kwa mtu anasema kwamba bwana, pokea afya na uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Mungu atampa taafifu inshallah. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba Allah amfanyie wepesi inshallah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna mtu hapa ameandika ujumbe mrefu kidogo, amesema kwamba ukiona unaumwa jua Allah ametaja jina lako, hivyo basi ni ibada. Pia vile vile Allah anapokupa ugonjwa jua kwamba anataka kukupima imani yako kwake, hivyo basi hakuna cha zaidi ya kusema alhamdulillah, Allah amfanyie wepesi, na kwa kipindi hiki anachokipitia ni wakati sahihi kabisa wa kurudi kwa Mola wake na kutaka msamaha. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.